Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanaendelea kuathirika na matatizo tofauti ya macho, huku idadi kubwa ikiwa watu wazima wenye umri wa kati ya miaka 45 na zaidi. Wakfu wa Fred Hollows unatoa matibabu ya bure ya macho ikiwemo upasuaji kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kate Simiyu anatujuza mengi.
Changamoto ya ugonjwa wa macho katika kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya donda sugu ambayo imezidi kuathiri wengi, haswa watu wazima kati ya umri wa miaka 45 na zaidi. Hata hivyo, kupitia tu ushirikiano wa Fred Hollows Foundation pamoja na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia idara ya afya wameweza kuweka kliniki ambazo shirika hili litakuwa likitoa matibabu ya upasuaji wa bure haswa kwa wale ambao wamekuwa wakiugua kutokana na chongo, na ni hatua ambayo tu imeweza kuleta furaha miongoni mwa wengi wa wakazi ambao wamekuwa wakiugua kwa muda mrefu.
Hivi nimeshukuru nyinyi kwa kazi mliofanya juu yetu. Nilishukuru sana kwa sababu mmefanya kazi hii, imenipendeza mimi. Hata sikusikia vile mliokuwa unasafisha jicho, nilikuwa naona kama ni sarakasi. Niliona mkono wa Mungu. Hata daktari yule aliyonifanyia nimemshukuru sana, na hawa watu wa huko waliotusaidia kuleta watu kuja kutufanyia matibabu, Mungu awabarikie, wabariki sana.
Nilipoenda Moi Hospital ndo wakanichunguza vizuri, wakaniangalia, wakaona hili ni chongo na wakasema haliwezi tibiwa isipokuwa lafanywa na upasuaji tu. So nilipoenda Moi Hospital wakanibook, kulikuwa na mfadhili kutoka Australia, ndo nikafanyiwa upasuaji tarehe 3. Tarehe 3 ndo nilifanyiwa upasuaji. Baada ya siku 2 nikawa nimetolewa ile bandage nilikuwa nimewekewa jichoni. Baadaye ndo nikaanza kuona mpaka leo sasa hivi naona vizuri, sina shida yote.
Wameweza kutusaidia pia kufanya nini, tunafanya outreach services, tunaenda kwa clinic outside on particular dates. Tunafanya inreach services. Inreach service ni ile tunaenda tunafanya pre-screening wagonjwa ambao walikuwa na cataracts, alafu tunaoperatia kutoka mashinani huko kwa tuwaleti hospitali kwa upande wa Moi Hospital.
The one that we focus on most is cataract, which affect the elderly, as Dr. said, and even the children. Some of them are born with it. So we try and help ensure that that need is addressed. We have even school-going children who have the problem. We have reached out to several, and we have many of them that the problem has gotten to be corrected and have gone back to school.
Ni matumaini ya wengi haswa wale ambao wanatoka familia zisizojiweza kuwa ushirikiano huu kati ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta na Fred Hollows Foundation basi itakuwa mwamko mkuu na itaweza kusaidia wengi ambao wana tatizo ya macho. Nikiripotia runinga.